Ambaye ni mtaalamu wa maandiko matakatifu na anafundisha katika Chuo Kikuu cha Jordan kilichopo hapa Morogoro.
Nadhani wote tumekwisha keti. Profesa, karibu kwa ajili ya mada.
Msifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tukijumuika kama watawa kwa ajili ya kujihuisha upya na kufanya safari yetu, hija yetu ya kitawa kuelekea lengo la maisha yetu. Tunashukuru kanisa kwa kutupa nafasi hii, hasa kwa mada hii kwamba sisi ni wahujaji wa matumaini. Na mada hii ni kubwa. Leo tutatafakari maisha ya kitawa kama wahujaji wa matumaini katika ulimwengu huu wetu. Hija, neno hija ni neno la Kiarabu linalotokana na lugha iliyoza ya mama, lugha mama yao ya Kisemiti, neno haji, na wakafanya haji, na sisi tunatumia neno hilo hilo hija, haji ni neno hilo hilo, ikiwa na maana ya kujifanya mgeni kwa kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine, yaani kujifanya mgeni kutoka mahali ulipo. Hapa ndio umezoea mahali hapa wanakufahamu wote. Hapana, sasa unatoka pale unakwenda mahali ambapo unakuwa mgeni, a foreigner girl, mahali ambapo hakuna anayekufahamu, hakuna anayekuheshimu, pale ambapo utajisikia ni mhitaji, unahitaji mwingine akuonyeshe, akusaidie katika mahitaji yako, akupe makazi, mahali pa kulala, kunywa na chakula. Huyo ni mgeni. Sasa kuna mtazamo miwili, kuna kuwa mgeni kimwili, naweza kuwa mgeni kimwili, na hiyo ni sehemu muhimu katika kuwa mgeni kamili. Naweza kuwa mgeni au mhaji au mhiji. Tunatumia neno mhaji kimwili, ambapo mara nyingine tunahimizwa kuonyesha ule ugeni, ile hija ya ndani, kwa kuwa unafanya hija ya kimwili, unasafiri kutoka hapa kwenda Precious Blood, ni sehemu ya hija, au kwenda Cathedral St. Patrick's ni sehemu ya hija, au kwenda kwenye makao yenu ya shirika lako ni sehemu ya hija. Hiyo ni hija ya kimwili. Hiyo inachochea na kukumbusha ile hija muhimu zaidi ya kiroho. Hija ya kiroho ni ile ya kujihinisha, kujihinisha, kenosis. Kwa wale wanaofanya kidogo, wanaojua neno hilo kenosis, unajishusha, unakuwa mtupu, unakuwa mgeni ndani yako, unakuwa mhitaji ndani yako. Na hivyo hija hiyo ni kubwa kuliko ile ya kimwili. Ningependa kumwalika ndugu yangu mmoja ambaye ni mwanamuziki, sijui hapo kuna nini, lakini Mosha nadhani, Sijui yupo, anaweza kunisaidia kuanzisha ule wimbo niliyomuomba asubuhi hii, ili wote tuimbe, tuelewe maana ya hii hija ya kiroho ambayo ninapenda kuizungumzia zaidi pamoja na mengine. Karibuni ndugu wangu, ndugu zangu, kutuhamasisha na tuimbe pamoja kwa undani na tuelewe tunayosikia na hata yale tenzi zake. Wimbo huu unatoka katika Zaburi ya 131. Ni zaburi fupi tu yenye aya tatu, lakini tunajua wimbo huu ni rahisi sana na unaimbwa kwa furaha, lakini pengine hatupati nafasi ya kutafakari kwa kina tunayosema na kuimwimbia Mungu. Naomba uanzishe. Asante sana. Asante sana, nashukuru kwa kuimba wimbo huo. Beti ya mwisho inazungumzia juu ya Kwa nini huyu hainui macho yake? Ni kwa sababu anamtumainia Mungu. Naomba tukaisome hiyo Zaburi na hata kusali hiyo Zaburi ya 131. Ile inatukumbusha yale ambayo tunapaswa kuwa sisi ambao tunadai ni wahaji au wahujaji. Hija ilianzishwa huko Israeli, Wayahudi walianzisha hija miaka ya 622 BC, kabla ya Kristo. Na Mfalme Yosia aliamuru altare zote zilizokuwa zimejengwa vijijini zibomolewe ili ibaki altare moja tu, altare ya hekalu la Yerusalemu. Hekalu la Yerusalemu lilishakuwepo miaka 300 kabla ya huyu mfalme Yosia, lakini watu walisahau hekalu hilo, wakawa wanafanya sadaka zao na matoleo yao huko vijijini na hawakwenda tena Yerusalemu kwenye hekalu alilojenga Sulemani. Na katika kufanya ibada zao huko vijijini, walianza kufanya biashara, walianza kutolea sadaka kwa miungu ya kigeni ili wapate fedha. Ukileta mfugo wako, Walawi wanamchinja, wanapata huko vitu vilivyobaki, na pia masalia ya ule mnyama nabaki kwa Walawi. Na kwa hiyo walifaidi sana biashara hiyo ya kutoa sadaka kwa ajili ya fedha. Na sadaka hiyo haikujalisha inatolewa kwa mfalme gani, Milko au Baali au Isis au Dagon, mfalme Mungu, miungu yoyote ile walitolea sadaka. Yosia aliambiwa na Mungu, ukitaka watu hawa wawe watu wangu, bomoa altari zao hizo zote, waende kutolea sadaka kwenye nyumba yangu kule Yerusalemu. Kwa hiyo Yosia akakataza kata kata, na alituma majeshi, yeyote anayetolea sadaka huko vijijini akamatwe na adhibiwe. Sadaka itatolewa tu hekaluni Yerusalemu, na altare itakuwa moja tu, altare ya Yerusalemu. Kutokana na hilo, Wayahudi walibidi wasafiri kutoka miji na vijiji huko, kutoka hata Galilaya kwenda Yerusalemu kwa sikukuu zote za Kiyahudi: Pasaka, Pentekoste, Hanuka, hata Yom Kippur, sikukuu za Wayahudi zote walienda kusherekea kule Yerusalemu. Na ndio maana hata Yesu akiwa na miaka 12 alifunga safari kwenda Yerusalemu kutolea siku ya Pasaka na Pentekoste na sikukuu nyingine za toba. Kwa hiyo tunasikia simulizi hili katika Injili ya Luka sura ya 2 aya 41 mpaka 51. Walisafiri kwenda Yerusalemu wakati wa Pasaka, na Yesu alikwenda Yerusalemu mara kadhaa, hasa katika Injili ya Yohana kwa ajili ya sherehe hizi za Kiyahudi. Wakafanya hija, na hiyo ndio asili ya hija katika Israeli. Kubomoa hekalu inatualika sisi kubomoa mahekalu yetu. Hiyo mimi sitaji kila kitu, lakini kama unafanya hija, ubomoe hekalu ulilonalo kwanza ndani mwako, hekalu ambalo linakufanya umsahau Mungu, na wewe unaona you are okay, especially the religious, hasa sisi watawa Tunaona ni okay, nani nivae kilemba na nini au nivae kanzu na msalaba mkubwa. That's for external identity. Sasa leo ndugu zangu, na mimi mwenyewe, ukosefu nambari 1, tunaalikwa kubomoa mabemas, naitwa bema. But bemas ni plural. Tubomoe zile altare tunazozitafuta na tunazozicherish, kuzilinda kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya whatever you think does not please God. Chochote ambacho unaona hakimpendezi Mungu, leo kabla hujaanza safari, bomoa kwanza. Kwa hiyo ni wakati tusizungumze tu, ni wakati wa kubomoa zile altare tulizozijenga katika roho zetu, na ziko nyingi. I wish I could mention but I can't. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, watawa wenzangu, tuna altare nyingi sana tumejenga, na hizo zinatuzalishia kiburi, hata tunathubutu kuinua macho kumwangalia Mungu. Kile Zaburi tulioimba, tunathubutu kuinua macho in the congregation, tunainua macho, and yet we don't know ourselves we have built those bemas kwa ajili yetu. Ni vitu gani ambavyo tunavitafuta na kuhangaikia katika maisha ambavyo Mungu hapendi? Ni hatari ngapi tulizo nazo? Before you start stepping out of your house, kabla hujatoka kwenye nyumba yako, una altare zipi? Hilo ni swali muhimu. Nimeenda kwa asili ya hija. Kwa hiyo tubomoe altare, tufanye toba. Na ndio maana kanisa, mama kanisa anatuambia kabla ya kufanya hija ujitayarishe, ungama, pokea Ekaristi, njoo ufanye hija. Otherwise it will be an external exercise. It has no meaning, no spiritual value at all. Kwa hiyo tunaambiwa tujitayarishe kiroho, ndio hiyo kubomoa zile altari tulizojenga, na za kwangu ni nyingi sana, moja wapo ni kubwa sana. Kwa hiyo nawaalika hilo namba 1. Baada ya kubomoa hiyo, walienda Yerusalemu. Kule Yerusalemu ndiko alikotolea sadaka ya kweli iliyokubalika kwa Mungu baada ya kujihinisha. Huwezi kufanya hija na kiburi. Ile Zaburi nimeanza nayo hivyo, wengine they were singing sluggishly, but I told you to meditate on it. Kuna ndani yake kwa kweli inagusa. Mara nyingine nawasikia wanaimba siku ya maziko, yule aliyekufa na inua macho wapi? Lakini hii Zaburi ni mimi niliyekufa nikitembea, the living dead ni mimi na kiburi changu. Kuinua macho ni kiburi ambacho ni kinyume cha matamanio na matumaini na hii na the whole hii mada tunayozungumzia. Neno Yabel kwa lugha ya Kiebrania, tumaini, Yabel maana yake ni kungoja, kungoja yule anayekuja, kusubiri, subira katika unyonge na unyofu, na unasubiri, na kwa hiyo una matumaini atakuja. So you are anxiously waiting for your guest, whoever you are waiting for. Kwa hiyo unangoja. Sasa ndugu zangu, huwezi kungoja kama wewe you are self satisfied, umetosheka, you have everything. Why would you wait for? What and who would you wait for? Huwezi kumngoja Mungu because Mungu hahitajiki. Most of us are like that, and pengine hatujitambui. Ndugu zangu, leo tunapozungumzia hii mada ya hija, ina kipengele hicho cha kuwa wanyofu, wanyofu, kuondoa kiburi, unyenyekevu.
You can't, huwezi kusafiri kwenda hija ukiwa na kiburi. Tuondoe viburi vyetu, na viburi hivyo vinatokana na kuona kwamba tunajitosheleza. Sio kama yule mtoto aliyenyonya ananyonya maziwa ya mama yake, akiacha kuyanyonya na kufa, the child cannot survive even for 2 days without taking the milk from its mother. Haiwezekani. Sasa ndugu zangu, sisi, mimi ni mtawa mwenzenu tena wa umri mkubwa na madhambi mengi, kwa sababu umri unaadi madhambi mengi sana, kiburi kingi sana, kwa sababu Mungu amenijalia kusoma sana, awambieni kabisa ya, miaka mingi sana ya vyuo vikuu nimekaa vyuo vikuu miaka 14, sio rahisi, lakini yaani ni mwanafunzi in the universities. Sasa ndugu zangu, miaka hiyo unapandisha kiburi, na hiyo ndio kosa kubwa. I'm trying to get rid of this but I can't. I need prayer. I confess, naenda najua kweli the guy is there. Ndugu zangu, leo tunaalikwa katika hii siku yetu ya kutafakari kama watawa, kujihinisha, kenosis, self-emptying, detachment, ili uweze sasa kwenda huko hija. You need to abandon your pride. Ile roho ya kutamani vitu vya ulimwengu huu viko vingi sana. Ndio maana nimechukua mfano wa hii asili ya hija kwa Wayahudi iwe ni mfano wetu. Tujifikirie vizuri tunapopanga hija zetu zijazo mwaka mzima. Mhashamu Askofu wetu, nashukuru kwa kuja, walau nisikilize kidogo. Tunazungumzia juu ya mada hii ya hija ya matumaini. Kwa hiyo nilikuwa nasema misingi ya hija, ukienda kwenye taifa la Israeli ambalo ni mababu zetu katika imani, tunapata namna ya kujitayarisha kwa hija, hasa sisi watawa. Awali ya yote, wito wetu kama watawa una msingi wake katika imani kwa Mungu, kwani unatokana na Mungu anayemwita mwanadamu kama Waisraeli kwa lengo maalum. Kwa kuwa Mungu hakumwita mtu binafsi peke yake, bali tunaitwa katika jumuiya au taifa. Basi wito wetu si kwa ajili yetu sisi wenyewe binafsi, bali unalenga jumuiya na kuwapa na kuleta matumaini kwa wale wanaokabiliwa na changamoto, kwani sisi sote, Mungu hakumuita mtu binafsi, na hata hajamuita binafsi, amemuita kwa lengo la kuunda jumuiya, his people, Kahal Adonai. Kwa hiyo tunaitwa kama jamii, kama jumuiya. Abrahamu ameitwa hivyo, hata Adamu ameitwa hivyo. Kuitwa kwa Adamu ni kuzaliwa kwake au kuumbwa kwake, ndio aliitwa. Kwa hiyo daima unaona amepewa nafasi ya kuunda jumuiya, na kanisa ni tunda la hiyo jumuiya Mungu anayotaka kuiunda, watu wake, taifa lake. Kwa hiyo maisha ya kitawa ni tunda la matumaini, ni tunda la matumaini, kwani hakuna anayeacha yote ya ulimwengu huu asiye na matumaini katika yaliyo bora zaidi yajayo. So msingi wa maisha Ya maisha yetu haya ya kitawa? Ni kwa sababu tuna tumaini lililo kubwa kuliko yale tuliyoacha nyuma. Nakumbuka Petro alimuuliza Yesu, je, sisi tulioacha yote tukakufuata tutapata nini basi? Yesu akamjibu, amin nawaambieni ninyi mlionifuata katika nyakati hizi mpya, Mwana wa mtu atakapoketi katika kiti chake kitukufu, nanyi mtakalia viti 10 vya nyumba vya 12 vya ukuu, mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli. Na kila anayeacha nyumba au kaka au dada au ndugu zake, baba na mama na watoto na mashamba kwa ajili yangu au kwa jina langu, kwa ajili ya jina langu, atapewa mara 100 na hatimaye kurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo tunasikia katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 27 mpaka 29. Ahadi hii ya Yesu kwa wafuasi wake ilibaki ndoto na hewa, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja na hawajui lini. Ilihitaji imani katika yale anayowaambia. Ilibaki ndoto tu, ilibaki tu hewa, mpaka Yesu alipodhihirisha maneno yake yote na maisha yake yote na mafundisho yake yote pale msalabani. Wanauliza wanafunzi mara nyingi, na nauliza pia sasa, je, Yesu alipochukua mkate akaubadili ukawa mwili wake, akawaambia kuleni, huu ni mwili wangu, my flesh. Sasa anatumia sarx. Neno sarx sio mwili tu, ni nyama yangu. Alafu akatumia, akachukua kikombe kile cha divai akawaambia hii ni damu yangu. Those wale walishtuka. This guy has gone cuckoo or what? Amevurugika namna gani? Watu wagumu kama wakina Petro na wakina Tomaso walimkodolea macho sana. They were worried whether something is wrong up there upstairs. Kwa tuambie tule nyama mbichi sisi Wayahudi na ya mtu, which was not even permitted by the society at all. Alafu anatuambia tunywe damu yake, damu mbichi. Na katika kitabu cha Mwanzo Nuhu aliambiwa hakuna kunywa damu ya mnyama, ni mali ya Mungu. Wewe unatupa tena damu ya mtu. So it was shocking for them. Ilikuwa ni shock. Sasa nauliza swali moja tu, kama Yesu alisema hayo maneno namna hiyo kwa waliokuwa naye pale mezani, angeishia pale, alafu asingeonekana tena. Manake amesema alafu kunyweni, kuleni, alafu akaishia mitini, asingeonekana tena. Manake labda angeenda kuishi tuseme sehemu wakati ule angeenda Misri au kule Babeli akaishia huko. Tafuteni mtu yule alituambia tunywe damu yake na tule mwili wake, haonekani. Ingekuwepo agano? Je, ingekuwepo sakramenti? Je, maneno yake yote na matendo yake yote na mifano yote aliyotoa ingekuwa na maana? Mbona wengi wamesema maneno mengi tu. Kwa kweli yote haangekuwa na value, even any value at all, kama hakuishia pale msalabani.
He stood for what he said, what he taught, what he did. Ndugu zangu, Yesu alidhihirisha ukweli wa yote aliyowaambia. Hata wale waliposikia kwamba alipowaambia kwamba mkiacha yote kwa jina langu mtarithi ufalme wa mbinguni na mtaketi juu ya viti 12 kwa hukumu makabila 12, yanakuwa na maana pale msalabani. Aliposema yametimia, akainama kichwa kwa yale aliyowaambia. Hawakuwa tena namna ya kusema chochote. Ndugu zangu wapendwa, wewe umeweka imani yako katika nini? Matumaini yako yako wapi? Msingi wake ni upi? Tunasema hija wa matumaini. Matumaini hayo yako wapi? Wanasema watawa, nakumbuka profesa mmoja alisema watawa ni wabeba bendera ya matumaini. Watawa ni wabeba bendera ya matumaini. Sio tu watu wa matumaini, hapana, wanabeba bendera. Manake wanatangazia ulimwengu kuna yaliyo makubwa zaidi baadaye. Sisi tuwe wa kwanza kuleta matumaini katika jamii na katika maisha yetu wenyewe. Kwa sababu gani tunaitwa wabeba bendera? Yes, naita flag bearers ni watawa, hasa wale wenye shela ndio wenyewe. Wengine tunajificha ficha huko ndani, it doesn't seem we are not so much of the flag bearers because unajisqueeze mahali uonekane wewe ni nani. Lakini masista, hongereni sana, kwa sababu hamwezi kujificha. Pita pale yule, eh? Yeah. You are flag bearers. Kwa nini watu nasema mnabeba bendera ya matumaini? Sisi ni watu walioacha yote wakaamini yanayokuja. Watu walioacha yote wakaamini yanayokuja. Do not seek this fulfillment in this life. Hatutafuti matarajio yetu si kupata haya yote hapa duniani. Mimi najiuliza, mmoja ananiambia, wewe bwana, nyinyi wa Kapuchini, I was always told that in a kind of a, kama irony fulani, nyinyi wa Kapuchini bwana, mnaweka ahadi ya ufukara, oh, wafukara na nini, na kuvaa masandali ya uongo na kweli. Sawa sawa. Ananiambia moja, my friends, my classmates, wale wazee wenzangu, nasema ala, akasema lakini tunaishi ufukara ni sisi. Samahani, mtanisamehe na baba askofu. Ananifahamu. Manake wanaotuambia hivyo ni mapadri wa jimbo. Wanasema nyinyi makapuchini hapa mnatembea na masandali yetu feki feki tu, alafu sisi nasema fukara. Ukienda kumwomba maji asema kwa kweli maji hatuna, tumeshindwa kununua leo, hamna pesa. Kumbe mmejaza kule kwenye safe yenu mmeweka mapesa kule. Sisi na magari, kila mmoja ana gari. Sasa unasema sio langu, ni la shirika. Hey, tangu lini bwana? Lakini sisi wa jimbo hatuna kitu, we are really na hatuna kitu, ni sisi mafukara, sio nyinyi baba. Sasa namwambia Yesu, nakubaliana na wewe ndugu yangu, nakubaliana na wewe baba, nakubaliana na wewe kwa sababu mimi nilidhubutu kumwambia Mungu hayo maneno kabla sijaanza kuyaishi. Nilidhubutu kumwambia nitaishi kwa ufukara. Nilishajitoa kabla sijawa nacho.
Nilikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu nitaishi kwa ufukara. Kwa hiyo nilishajitoa kabla si yakija haya ni makando kando. Ni haya Yesu anasema mtapata mara 100. Akaniangalia akaniambia, wacha. Kwa hiyo nikamuuliza, wewe ulikuwa wapi kabla hujawa shemasi, haujawa incarnated kwa askofu kwa jimbo? Kwa nini hukudhubutu kumwambia hayo? Wewe nafsi yako ulikusponsor, ungekuwa na vingi kama mimi. Hata kufa kwangu nitatunzwa na Wakapuchini, msiniache. Nitatunzwa nao. Lakini wewe lazima ujiangalie, maanake unaweza kuachwa huku mochwari siku kadhaa kama askofu hajaweka utaratibu. Kwa hiyo ndio nasema hivi, sisi ni bendera. Sina kitu, lakini ninabeba bendera ya matumaini, kwamba natumaini baada ya kifo changu maisha sio mwisho hapa. Ndio matumaini, ndio ahadi wa matumaini. Tunatembea kichwa juu, shela juu, na wale wenye mkwapuji na kila kitu, si makazo ya magari. Wote hawa ni wabeba bendera ya matumaini, kwamba binadamu haishi hapa tu, mwisho wake sio hapa. Haya naweza kuyaacha. There's more in the future. Matumaini. Sisi twende kuwa ishara ya matumaini kwa ulimwengu huu. Unatuhitaji sana ulimwengu huu, tukiutambua vizuri. Ndio wito wetu mkuu actually. Why would you be a religious?